Wafanyabiashara katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kilichopo Dar es Salaam wameomba serikali kusimamia swala kikamilifu swala mabasi kushusha abiria kituoni hapo ili waweze kupata riziki pamoja na kuongeza pato la taifa. Ombi la wafanyabiashara hao linatokana na madai kwa baadhi ya mabasi yamekuwa yakishusha abiria wachache kituoni hapo, huku wengine wakipelekwa kushushwa katika maeneo mengine, hali ambayo wafanyabiashara wanasema inawakosesha riziki. Fuatana na mwanahadubini yetu kwa habari zaidi.
Yalikuwa ni mahangaiko katika kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo. Kumbukumbu zinaonyesha kituo hiki kilianzishwa mwaka 1999 kwa lengo la kuondoa msongamano wa mabasi yaliyokuwepo katika vituo vidogo vidogo vilivyokuwepo katikati ya jiji wakati huo. Pamoja na hili la mwaka 1999, bado stendi hii inatajwa kuzidiwa. Ndipo likaja wazo kwa viongozi wenye mamlaka serikalini. Ili kuondoa adha hii, suluhisho ni kuanzisha stendi kubwa ya mabasi eneo la Mbezi Luis, stendi itakayohudumia eneo la nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Haikuchukua muda, kwani katika kipindi cha miaka 2 ujenzi ukakamilika, ambapo hali hii inakiacha kituo cha Ubungo kwa muonekano huu katika harakati za DART kuhamia hapa. Kituo hiki kilichopewa jina la Kituo Kikuu cha Mabasi cha Magufuli kimejengwa kwa fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 50. Kitawezesha ajira zaidi ya 10,000, pato la taifa bilioni 10 kwa mwaka. Ni majuma mawili yamepita sasa tangu kuzinduliwa kwa kituo hiki na Rais Magufuli Aprili 24. Hadubini habari kwa kina inafika hapa.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini habari kwa kina, leo hii kipindi hiki kiko hapa katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis. Kubwa hasa ni kukuonyesha yale yanayojiri hapa kuanzia alfajiri hii saa 11 mpaka nyakati za usiku kwa maana ya saa 24. Kituo hichi kinaelezwa kuchukua takriban mabasi yasiyopungua 3,000. Fuatana nasi tukuonyeshe nini kinatokea asubuhi mpaka usiku.
Nashuhudia namna abiria na wasindikizaji wanavyohudumiwa. Napita katika maeneo ya maegesho ya mabasi kujionea, kila mmoja akiwa na lake: abiria, kondakta, mjasiriamali. Nazungumza na abiria kuhusu huduma wanayoipata.
Uwepo wa viongozi wanaochukua abiria kuja huko, hata kama ulikuja akata tiketi, kiukweli huwezi hata kupotea. Kunakuwa na mtu kabisa na kuelekeza, kuna gari za hivi, kuna gari za kuelekea wapi, unaenda wapi. Hata vibaka nahisi huwezi kumuona kirahisi.
Zamani kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini sasa hivi kidogo kuna afadhali na unapokelewa vizuri na gari inaondoka muda mwafaka.
Hali inayoonekana kituoni hapa ni ulinzi kila kona. Hii ni kuhakikisha abiria na watoa huduma katika kituo hiki wanapata huduma kwa kiwango cha juu. Hamadi, saa 12 asubuhi imefika.
Ni Hadubini habari kwa kina bado iko hapa katika kituo cha mabasi cha Magufuli, na sasa ni saa 12 za asubuhi. Kama unavyoona magari kuelekea pande mbalimbali za Tanzania yakiwa yameanza safari yake, na hii ni kuelekea kaskazini, magharibi, kusini na hata mashariki. Endelea kufuatana na Hadubini habari kwa kina.
Katika kituo hiki upo utaratibu wa abiria kubebewa mizigo na watu maalum, huku kila mmoja akiwa na njia yake. Ni jambo jema, lakini lina changamoto. Namshuhudia kijana akikabidhi mizigo baada ya kupotezana na mteja aliyembebea mizigo.
Na sasa ni jioni, yanaingia mabasi kutoka mikoa mbalimbali na nchi jirani. Hapa nashuhudia kushuka kwa abiria wachache, wengine wakiondoka na mabasi. Najiuliza, wanaelekea wapi? Kuna kituo kingine? Giza limeingia, bado niko hapa. Nawapa fursa wasakatonge kupitia kituo hiki.
Abiria wengi hawashuki hapa Ubungo, hapa na Mbezi. Wengi wanaenda kwenye yadi zao wao mabasi. Kwa hiyo sisi tunavyofuata gari kwamba tutapata riziki kwa kila abiria mmoja wapo, kwa sababu gari inaweza ikaingia humu ndani ikiwa na abiria zaidi ya 52, 53. Kwa hiyo na sisi wasukuma toroli tuko ni watu wengi. Sijui kama mnanielewa viongozi wangu. Kwa hiyo tunavyofuata basi unakuta wanashuka abiria watatu au wanne. Umeona? Au ukiangalia katika basi 52 wanashuka watu 10. Alafu wale 10 wanakuwa wana mizigo. Kwa hiyo wengi wenye mizigo ni wale ambao wako ndani ya gari. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunabaki tunaangalia gari linavyoondoka na abiria. Tunabaki tunaangalia usoni, na baadaye ukiangalia unashangaa unaanza kugomba, kuvutana vutana kwenye makelele nini, kwamba huyu abiria yangu, huyu abiria yangu. Lakini kama gari zote zingekuwa nashushia hapa na wote tukapata riziki, nadhani kutakuwa kuna hata vurugu. Hata
Tulitegemea kwamba sisi tumefika hapa tufanye kazi, na kazi sisi ni abiria. Bila abiria sisi hatuwezi kufanya kazi. Lakini jambo la kushangaza kwamba mabasi kweli yanakuja yanaingia hapa, lakini yanaingia kama vile urembo tu. Yanaingia, yanashusha abiria wawili watatu, wengine wote wanakwenda yanaenda nao kushusha mjini. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa kutokana na hali hiyo sisi kupata mapato au kupata abiria inakuwa ngumu sana. Kama unavyoona kama mimi hapa. Leo nina siku tatu sijapakia gari kwa hapa. Nimepaki tu. Hebu fikiria, na nalipa kodi, natakiwa nilipe mapato, na familia nyumbani natakiwa nao wapate riziki. Gari sio kwangu ya tajiri, anatakiwa apate lake, napataje hela ya nani? Umeona bwana? Hilo la kwanza. La pili, sisi madereva taxi, kama madereva taxi tumezuiliwa kwa tusiingie ndani kwenda kufanya kazi. Yaani unavyoona sisi tunavyoona mlango ule tusiguse. Tunaishi hapa hapa nje. Sasa bila kuingia tutapataje abiria? Ili tupate abiria, tufuate abiria ndani, tupakie ndio tupate tutoe huduma. Lakini sasa huduma sisi hatutoi sasa hivi, tumekaa tunaangalia jengo tu.
Changamoto tunazopata hapa si kubwa, ni uzoefu tu wa kwamba mmetoka kwenye eneo moja na kwenda kwenye eneo jingine. Changamoto zitakuwepo, lakini si za kutukera sana. Abiria wanatolewa ndani, tunaletewa hapa na matoroli kuepusha ule usumbufu, kwa sababu tuko wengi sana. Matoroli yanatoa ndani, wanatuletea abiria nje, tunachukua tunapeleka sehemu tofauti tofauti. Kwa kweli riziki imeongezeka kwa sababu tunapeleka watu hadi Mbagala, Temeke, Gongo la Mboto, Chanika, unaona bwana, maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli kazi ni inaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wapo wanaosema kwamba kuna magari yanapita na abiria, kwamba abiria washuka wanashuka 10, watano, wengine wanaondoka na gari. Hili wewe ukiwa kama dereva bajaji unalisemaje?
Hili kweli ni changamoto. Ilikuwa mabasi yote yashushe hapa, yanayokwenda kwenye ofisi zao yaende matupu. Kwa kweli hilo bado kweli kwetu ni changamoto. Mabasi yote hayashushi abiria Mbezi kwa sababu imeteuliwa ni kituo hiki, basi ingekuwa washushe hapa na mabasi yapo, mwenye kupanda basi kwenda mjini angepanda mwendo kasi aende mjini. Wote wamechaguliwa washushe hapa, isitokee kuna VIP. Mimi basi yangu ni VIP, wataenda shuka kwenye ofisi yangu. Hapana, washuke hapa. Na much better ingependeza mabasi pia yalale hapa hapa, yote yalale hapa hapa, kuongeza kodi na mapato ya serikali.
Na sasa ni saa 8 usiku. Hapa ni eneo la abiria kupumzika wakisubiri muda wa kuondoka. Wajasiriamali nao wapo.
Kuna wafanyabiashara wengine wameingia ambao ni kama wamevamia, yani hawana maeneo, na sisi tumelipia kodi na wao wameingia. Ina maana tunafanya biashara na watu ambao wao hawajalipa kodi.
Hapa wapo waliolala, wapo wanaendelea na biashara. Hadubini habari kwa kina yaendelea kujivinjari katika kituo hiki kikuu cha mabasi cha Magufuli. Eneo la chini pia yapo maegesho ya mabasi. Nyakati za asubuhi na msaka meneja anayesimamia kituo hiki cha mabasi, Mahela Chilosa.
Hali ya kituo kiko shwari kulingana na mazingira ambayo kama mlivyoona. Tunaendelea kupambana kwa sababu ni eneo jipya ambalo limeanza, lakini pia na watumiaji ambao wameingia, wengine walikuwa si wale wa kule Ubungo tulikotoka. Tumekutana na wengine ambao walikuwa hapo Mbezi, walikuwa wanafanya shughuli zao pale na wamejiunga pamoja na kituo hiki kwa ajili ya kutafuta riziki.
Hali hasa ya ubebaji wa mizigo hapa kituoni, waondoe wasiwasi wananchi, kwa sababu anapobeba kijana anaambiwa pita huku na pita huku, kidogo inaleta wasiwasi. Labda hili ukiwa kama msimamizi unalisemeaje?
Watapewa namba maalum, kila troli pamoja na msukuma troli atapewa namba maalum ya troli lake pamoja na namba ambayo itakuwa inaonyesha abiria anapompa mzigo wake kwa ajili ya kumfikishia mahali fulani amtambue. Hivyo basi anapokuwa amepishana na abiria anapaswa aende pale ofisi yetu ya utawala ili aweze kupewa matangazo kwa abiria yule ambaye waliopotezana, ili aweze kurudi kama amepishana mahali fulani, basi aje awai mzigo wake pale.
Na vipi kauli yako kuhusu mabasi ambayo yana hayashushi abiria hapa? Yaani wanaingia hapa anashusha wawili, watatu, wanne, watano, wengine anaenda nao kuwapeleka hadi Ubungo au Shekilango.
Hilo ni tatizo ambalo tumeshaliona kwamba kuna mabasi ambayo yanakiuka taratibu za kisheria, na taratibu za kisheria ni mabasi yote yaingie ndani kwa ajili ya kushusha abiria na kupakia. Hayo mabasi ambayo yanapita juu juu kwa juu kwenda kushusha kule ambako sio vituo rasmi, mkurugenzi wa manispaa ameshaliona na tangu jana alisema aliagiza ziandikwe barua kwa wamiliki wa mabasi ambao wanaomiliki vituo vya kule nje kwamba si vema kuona abiria wanaenda kusukumwa tena kule ambako sasa hivi hamna huduma na huduma iko kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli.
Kuna swala hili la walinzi shirikishi na wapiga debe. Hili unaweza kulitolea ufafanuzi gani? Kwa maana wapo wanalalamika kwamba walinzi shirikishi wanawakataza wapiga debe wasifanye shughuli ya wapiga debe, lakini wao binafsi wanafanya hicho. Hili unaliweza kulitolea maelezo gani?
Ndio. Hao polisi jamii ni sehemu ambayo ni sehemu ya polisi, kwa sababu wanasaidiana kazi karibu sana na polisi, na polisi ndio wanaweza kuwafanyia usaili na kujua kwamba ni nani yupi mzuri, yupi asiyestahili. Kwa swala hilo tutashirikiana na polisi pia kujua hayo ulioyasema, ili tujue tuwabaini ambao wenye tabia ambazo hazifai kuendana na utaratibu wetu hapa kituoni.
Nini suluhu ya wapiga debe hasa katika kituo hiki kikubwa cha mabasi?
Mwarobaini wa wapiga debe, ukataji wa tiketi kwa njia ya mtandao kutumia elektroniki, unakata kwenye simu ama unakata kwa njia ya wakala. Hivyo basi huyu ambaye wanamuita mpiga debe hapa atakuwa ana chake, kwa sababu mpiga debe anataka apate abiria ampeleke ili apate cha juu. Sasa hicho cha juu atakuwa hawezi kukipata, kwa maana hiyo kwamba yeye mwenyewe atakuwa amejifukuzisha hapa ndani, hatakuwa na nafasi kabisa.
Mtazamaji mwenye macho haambiwi tazama. Hii ndio serikali inayojali ustawi wa watu wake. Umejionea mwenyewe hali ilivyokuwa kuanzia stendi ya Ubungo hadi Mbezi Luis. Stendi hii ni mojawapo ya maendeleo makubwa yaliyofanyika katika serikali hii ya awamu ya tano. Yako mengi ya kusema, lakini kwa leo naishia hapa. Hii ni Hadubini ya TBC.